Umwambia hata shosha asijue.
Si watu wanajua kuna harusi.
Na mbona unasema hapa hata wasiambie shosha?
Hata ukikuja kwetu si walikuona wote.
Na mbona shosha asijue? Ama hutaki shosha kuja kwa harusi?
24th ukienda ushago Christmas usirudi na usiambie shosh uko na wedding. Huu ni kama ni mamake.
Yeah.
Nirudi lini aki mam na job zangu zote zitakwama. Akamwambia we jipange venye hii harusi haitafanyika.
Mali yangu irudi. Wacha mimi niende nitafute msichana Kakamega huko ndani. Mimi wazazi wangu waliniambia ni wasichana ukiwa nasumbua nikapenda, nikakupenda. Nikasema wacha na wakakupenda. Sasa wewe ni nini? Wacha tuachane, wacha tufanye hivi. Mimi na wewe yangu ishi. Hata namba yangu futa kwa hii.
Okay, nimekuelewa hapo Sipora, lakini sasa unaona hapa kuna shida, kwa sababu huyu mwene mnasema alilete mali kwanza. Hii mali ni nani alichukua? Na hii mali ilipeanwa kwa njia gani? Kwa sababu ikifika ni mambo ya ndoa, ni mambo huwa inafanyika na wazee hapo, baba ya msichana akikaa hapo, mama ya msichana akikaa hapo.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Bado hajanisumbua, ni ile tu hali ya baba. Unajua kama baba ukiangalia watoto wako, unajuanga huyu mtoto wakati amekasirika, wakati kuna jambo linamsumbua sana, unajuanga hata akiongea.
Eh,
So hiyo ilikuwa tu ni mawazo tu. Unasikianga wanasemanga kwa Wakikuyu wanasemanga ati muthuri aikarĩte thĩ huwa anaona mbali.
eh, anaona mbali.
Yaani mzee akiwa amekaa huwa anaangalia mbali. Sasa mzee ambaye ako na boma na watoto huwa amesoma watoto wake wote. Na hata wakati mtoto anakuja kuketi kukuongelesha, vile appearance yake huwa inakwambia kitu. Either kuna jambo baya huyu mtoto anataka kunieleza, ama kuna jambo nzuri, ama kuna jambo analohitaji kutoka kwangu, kuna kitu anachohitaji. Haya mambo yote kama mzazi, especially mwanaume, huwa amesoma kwa watoto wake. Kwa hivyo Sipora, hiyo ilikuwa tu ni wazo langu ama ni kudhania huenda ikawa ni hiyo, kwa sababu hiyo ndio imekuwa tatizo kubwa sana tangu nioe dada yako Susan.
Mm. Mm. Hata hiyo ni mzuri umefikiria because it is part of zile mambo zinafanyika kwa maisha ya Shiko, zile zimekuwa zikimsumbua.
Ndio.
Hata kama kuna mambo zingine. Sasa kama venye umesikia Samaritan akisema ile kitu mimi sana sana ilituma juu hata yeye labda anataka kujua ile kitu imetuma sana sana nikulete huku kabla madhe akuje. Sasa mimi ni siri nataka kukuibia,
Okay.
na mi najua hivyo umesema mzee akiwa amekaa chini anaona mbali. It is the same way that hata mgambo, sauti ya mwanaume kwa boma ikisikika sio the same na wakati mama anafanya nini, kwa sababu mzee anaongeanga neno moja na inabadilisha mambo.
Yeah.
So mi baba Shiko nimekuona nikaona dawa ya zile mambo tumekuwa tukipitia sana sana Shiko, because hiyo kitu hata mimi imefika mahali inaniuma. Hata mi niko na mtoto, niko na kashiko kadogo na niko na msichana mwingine, unajua watoto wangu, na niko na hofu kwa sababu kulingana na venye naona mambo ikienda na ni kifamilia, hata wale wangu naona hapo ndipo wanaelekea, na wakifika hapo pia watapitia ile mambo Shiko anafanya nini.
Ndio. Ndio, ninaelewa.
Kwa hivyo lazima ni protect Shiko akiwa kama akuwe example kwa watoto wangu, ile njia Shiko atafuata na ile nataka mimi afuate, kama sikosei, kama simkoseshi njia hiyo, ndio njia nataka watoto wangu wafanye nini, wafuate.
Anafanya. Kweli. Waipitie.
Sasa Shiko akuwe example. So hata sijui nitaanzia wapi,
Kwani ni mambo gani hii ambayo naona Sipora, hii mambo ni mambo ambayo inakusumbua sana.
ni mambo mzito.
Mlikuwa nyumbani mkasema mtaongelelea, mlikuwa kwa
Lakini mimi
Nilimuita akakuja kwake. Sasa mimi nikiwa huko nikasikia niko na wasiwasi, nikaona sitaweza kumwelezea hizi mambo huko, na ndio nimekuita.
na bibi yake alikuwa
Hakukua, hakukua, alikuwa ametoka.
yaani, okay, sitaongea sana lakini nitauliza tu ile swali tukiendelea.
Na madhe anajua kwa huku.
Madhe hajui. Madhe hajui, na ndio sababu nimemwambia tukuje huku hii masaa ya madhe, before madhe aseme ni kukuja, at least nikuwe nimemwambia. Ndio kama madhe atamkuta, unajua madhe atakangi kusikiza akiambiwa, yeye anatakanga akuwe ni yeye kuongea. Na obvious najua huyu kukua hapa madhe hiyo kitu haitamfurahisha.
Kweli.
Because mipango zake zenye amekuwa akipanga ama Susan, sio mipango wanaweza taka ufanye nini? Ujue.
Nijue.
Na sasa kama mtu anajiriria mahali pake na yule mwingine pake, mtoto ndio anafanya nini? Anaumia. Na mimi hiyo kitu ndio inaniumiza zaidi.
Anaumia. Kweli.
Because wakati Shiku anaumia, mimi ndio naumia zaidi.
Ni kweli.
Nikiona hakuna future hata kwa watoto wa naona sasa ni kama mwisho imefika.
Kwa watoto wako.
Sasa Baba Shiku, it has been happening. Si unajua Shiku ako na mtoto Brian. Wewe unajua Shiku ako na mtoto anaitwa Brian, lakini haujui baba ya mtoto, ama unajua?
Sijawahi jua kwa sababu mimi niliona kama mtoto wangu alipata mimba katika nje ya ndoa sababu hakuwa ameolewa. Mimi kama baba singemfukuza ama niwe kana ndimuthinĩkanie ni ile ku ama nimtupe nje, sababu mtoto ni mtoto, na kwa sababu it happens, unakuta labda alikuwa katika hali ya kujifurahisha na akapata mimba, ndio hiyo.
Tekeleza.
So nikaamua kuchukua Shiku ni mtoto wangu na ule mtoto wake pia nikaamua huyo ni mtoto wangu, na wakiwa kwangu wote nitawalea pamoja.
So it has happened that ule kijana alipea Shiku mimba toka mwanzo. Wacha hata kwanza nisiguze hapo. Ile kitu sana sana nilikuwa nataka ujue ati Shiku ako na harusi.
Ati harusi?
Shiku anafanya harusi.
What do you mean?
Anafanya harusi date 27 December. Next month, but one.
Shiku, My daughter. My daughter.
Sasa hata nimeanzia katikati Baba Shiku. Lakini at least nataka ukuje kama umekuja. Ule boy relax nikuelezee.
What do you mean? Unajua nimeshangaa. Unajua kitu inapotajwa ndoa, hiyo tena ni kitu ingine. Ni kitu ingine ambaye
Sasa hata ile kitu ya kustua ni ati huyo mwenye anafanya harusi na yeye sio mwenye huyo mtoto. Na bado kuna venye hizi mambo zinaenda zikizunguka, ndio unaona Shiku ako na pressure. Hata huyo kijana pia bado anafuata Shiku. Kwa sababu tulikuja kujua huyo kijana alikuwa ametoa mali. Alitolea Shiku mali wakati alijua Shiku ako na mimba yake, Shiku amezaa mtoto. Because alizunguka akaona badala ya kutupa mtoto aende aanze kuoana tena, akuje achukue ule msichana ako na mtoto wake amuoe. So akaitishwa mali na akatoa.
Hii, ebu nyamasia hapo Spora.
Nyamaze.
Unataka kuniambia kuna mali imetolewa kwa sababu ya msichana yangu?
Kwani hujaijua?
Hakuna kitu nimeshajua. Itakuwaje mtoto wangu kuna mtu anataka kumuoa na mimi mwenyewe sina habari?
Sasa hata mwenye anataka kumuoa,
Itakuwaje? Kwani ni mambo gani hiyo imekuwa ikiendeshwa hapa? Kwa hivyo kuna mambo imekuwa ikifanyiwa kichini chini, na mimi nikiwa kule Uganda hakuna, sina mtu wa kunijulisha. Sielewi kitu kinachoendelea. Sipora umekuwa ukitazama hii mambo yote ikitendeka.
sasa
Uko na namba ya Baba Shiku? Uko na namba yake?
namba yake nimepewa juzi na Shiku. Unajua singeruka ati sasa bwana ya sister yangu nikuange ati mimi tuna communicate naye anyhow.
Wacha kuongea.
Lazima ningepea boma ya sister yangu heshima.
Ile wakati sababu umeongea kila kitu. Baba Shiku, unajua that kuna mahari ililetwa?
Mahali bado.
Kwa boma yako kuna mahari ililetwa. Na si mahari moja.
Hakuna chochote ninachokijua.
Ni mahari ngapi zimeletwa?
Sahii ni tatu.
Sina idea yoyote.
Ni tatu kwa sababu hapa zimeletwa mbili. Alafu kwako kuna hiyo moja. Sasa hiyo ya huyo kijana nataka kumuoa sasa ni pasta.
Kwani kuna mambo inaweza fanyika kwa boma, nikuulize Spora. Boma ambaye iko na mwenyewe. Kwa sababu Shiku ako na baba, si mimi ni baba yake. Na itakuwaje kuna mali ililetwa na mimi nisijue?
Sasa ndio umesikia nikisema mimi
Kwani hiyo mambo ilifanyika kwa njia gani? Hata mwenye kulete hiyo mali, kwani yeye hakutaka kujua baba ya Shiku ako wapi?
Sasa si ndio hiyo mama Shiku, mimi nilikuwa nafikiria amekuambia, ndio sababu sikuwa nashughulika.
Ehe.
Because mi najua, ndio umesikia nikikwambia boma ya wenyewe ni ya sister yangu, lakini siwezi fanya nini, kanyanga venye nataka ama ni control.
Kweli.
Mi najua kuna mambo inafaa kuongelewa na bwana na bibi kwa bedroom, alafu before itokeleze kwa watu wengine, si ndio?
Ni kweli. Ni kweli.
Sasa mimi all through nilikuwa nafikiria unajua, lakini sasa venye nimeona mahali mambo imefika na nikaona venye Susan anapeleka mambo hivi, Maria anapeleka hivi hivi, nikaona afadhali sasa nifanye nini? Nishughulike nijue venye, kwa sababu hata kuna siku tulikuwa na kesi bado huko kwako na Gashoka akaleta shida sana na akakupigia simu, unaweza kumbuka alikutajia?
Ndio. Gachoka kuna wakati alinipigia simu akaniambia bado kuna mambo inaendelea, lakini unajua pia hangeweza kuniambia ni kitu gani kinaendelea, sababu Gachoka unajua.
Hiyo siku hata Samaritan tulikuwa na yeye, mi nikafikiria mambo mliongea na mama Shiku na stories zikafanya nini, mkasolve.
Ehe.
Lakini sasa mambo imeenda ikikua ngumu, ikikua ngumu, ikikua ngumu, nikaona nikatafuta means mimi ya kupata namba yako kwa Shiku.
Kwa hivyo hii inaonekana ni mambo na ambayo imekuwa ikifanyika kichini chini, lakini mimi kama baba Shiku nisije nikajua.
Ilikuwa inafanyiwa chini chini, lakini mimi nilikuwa nafikiria unajua.
Na hii ni maneno ambaye inaonekana mke wangu Susan na mama yako amekuwa akifanya kichini chini, ambapo haikufaa kuendea namna hiyo, kwa sababu sioni kama kitu ambacho kinahusiana na ndoa kinaweza fanyika kama mzee wa boma hajui.
Unajua Baba Shiku, kuna kitu nakwambia.
Ni kitu ambacho hakiwezi kikafanyika.
Baba Shiku, mimi nimefurahi kukumeet leo siku ya kwanza, sijawahi kuona.
Kweli.
Na wakati Zipora aliniambia kuna mtu atakuja, mimi nilitaka hata yakuwe wazi.
Ni kweli.
Wakati mahari ililetwa na Solomon, wewe ulikuwa ikiletwa?
Ya Solomon sikukua.
Ulikuwa ya nani ikiletwa?
Ya ule tu Mjaluo, ule kijana mwenye mtoto. Hiyo tu ndio nilijua.
Ulikuwa unajuana na Baba Shiku?
Baba Shiku nilikuwa namjua.
Na kwa nini hukumwambia? Acha nikwambie kitu moja Baba Shiku. Kwa hii boma hakuna mtu mzuri.
Ni kweli.
Hata yeye mwenyewe amekosea, sababu kuna vitu amekuwa akijua na hajai kubali kukuambia ukweli wote.
Ni kweli.
Sasa ningerukaruka aje boma za wenyewe niende nikarukishe kama bibi yake hamuambii. Mimi saa zenye nimeona by the way hata hiyo mali ikitolewa, unajua mi bado nilikuwa mtoto. Sikuwa najua. Nimekuja kuelewa mambo venye inaenda ikifanya nini.
Sasa unakuwa mkali juu ya nini?
Kama juu umesema ati kwa hii boma hakuna mtu mzuri. Ningekuwa mbaya ningeita huyu baba. Si ningeacha hizo mambo zilikuwa zinafanyika hapa juzi ziendelee.
Na sasa unamwambia ni kumuongezea kidondo, umekuja kumuongezea ama ni kumsaidia?
Sasa itabidi
Si ungemwambia Shiku ametolewa mahari na jamaa anaitwa Edwin Mjaluo.
sasa ulikuwa unataka nimrushie maneno. Si ndio hiyo nampeleka pole pole nimuelezee.
Haya. Kuna mwingine mwenye amemtolea mahari anaitwa Solomon.
Ndio.
Na kuna mwingine amemtolea mahari anaitwa Karizi. Hao ni wanaume wangapi?
Watatu.
Watatu. Wewe kuna mmoja hata uko na information kuhusu?
Hakuna hata mmoja. Ikiwa wamefikia watatu na hakuna hata mmoja ninayeweza kumjua, si unaona hii ni mambo imekuwa ikichezwa chini. Kwa hivyo hapa kuna kisungumkuti. Nikiangalia katika hii boma, Susan ni mke wangu mwenyewe. Hata wewe Spora, hii mambo yote ilipokuwa ikiendelea hivyo, afadhali ungefanya tu juhudi uweze kunijulisha, kwa sababu hapa kuna maneno imefichwa chini.
Hebu nikuulize Baba Shiku. Sasa boma yako na mimi si bibi yako. Ni mimi nafaa kukuambia mambo ya kwako ama ni bibi yako? Mimi nimekuambia ni juu nimeona, nimeangalia na macho yangu hata ya kiroho nikaona.
Enyewe. Ni kweli.
Huyu mbaba hakuna venye anajua. Juu ungekuwa unajua hii mambo ingekuwa imefika wapi? So hata kama nimekuambia nikiwa late, at least nimekuambia because we ungekuja kuta hata msichana aliolewa na akafanya nini?
Ni kweli.
Kwa hivyo unafaa kunishukuru.
Na akaenda. Okay, nimekuelewa hapo Sipora, lakini sasa unaona hapa kuna shida. Kwa sababu huyu mwene mnasema alilete mali kwanza. Hii mali ni nani alichukua? Na hii mali ilipeanwa kwa njia gani? Kwa sababu ikifika ni mambo ya ndoa, ni mambo huwa inafanyika na wazee hapo, baba ya msichana akikaa hapo, mama ya msichana akikaa hapo. Hii mali ililetwa kwa njia gani? Kwa sababu katika desturi na mila za Wakikuyu Hatufanyangi mambo kama hizo.
Sasa
Na haijawahi fanyika kitu kama hiyo. Kwa nini mimi niwekwe kwa giza kwa sababu ya hii mambo?
Si wewe unajua maadhe, kama sasa wakati wa Susan wewe ukimuoa ulisikia alikuwa anataka kumanage hadi maisha yake, si ndio? Kama vile hata mimi amenifanyia. Eh? Kuna mambo zingine hivyo nimekwambia mimi siwezi vuka ki. Wakati maadhe aliamua hivyo na akasema na akacommunicate na kijana na akachukua mali. Unaona? Sasa mimi singekuwa na say. Eh?
Kweli.
Na kuharibu sana si mtoto wangu. Na sasa ndio umesikia nimekuingisha ndio hata watoto wangu wasifanye nini? Juu mimi sina mzee wa kuniulizia. Wewe sasa ndio hapa utatushika, usipotusaidia itabidi hata sisi tutateseka na hivyo, na watoto wangu pia watafanya nini? Watapitia hizo mambo.
Wacha niulize, kwani huyu Karisi
Ningekuwa na nguvu yangu ningesimamisha hizi mambo, lakini mimi sikuwa na nguvu.
Sasa unaongea mambo ya Edwin, unaongea mambo ya Karisi, hawa watu ni kina nani?
Mi hata mwenye najua vizuri sana ni Solomon, pastor. Huyu mwenye wanapanga harusi na Shiku. Because huyo mi namjua all through, tumekuwa tukikaa naye Nairobi, ako na kanisa hapo karibu na kwenyu. Hapo karibu na saluni yangu. Na huyo anakujanga na Shiku sana sana. Unaona? Anakujanga naye nyumbani. Alafu Shiku alikuwa ametuambia huyo ndio baba ya mtoto. So mimi nimekuwa nikimuita Baba Brian.
Ya mtoto.
Ikafika mahali venye mimi kwanza nilikuwa nimeenda ushago kwa bwana yangu, nikakuja nikakuta nikaambiwa Shiku hata wamepanga harusi na pastor. So mimi yangu ilikuwa kusupport msichana juu naona anaolewa na pastor. Na nikafurahia hata kama ni Mluya venye hata mimi nilikuwa nimeolewa na Mluya, nikafurahia kwa sababu msichana at least ame take step mzuri, tufanye nini? Akuwe example mzuri kwa watoto wangu. Unaona? So mimi nikafurahia na all through nimekuwa nikisupport Shiku wakionana na pastor tukipanga harusi.
Sasa sikia hapa Zipporah, ndio haya yote yamefanyika, lakini kwa hiyo mambo yote kuna failure, kwa sababu hakuna ndoa inaweza endelea hapo. Sababu mimi kitu ya kwanza lazima mke wangu aitwe hapa, sababu hakuna kitu ninaweza kusikia, sababu hakuna ndoa ambayo inaweza endelea, sababu mumeharibu kila kitu.
Sasa harusi hata imesimamishwa.
Ndoa bila mzazi, unless mzazi amekufa, hayuko uhai. Na hata kama mzazi amekufa, kunatafutwa mzee ambaye anakalia kiti ya mzazi, ili mambo ambaye huwa inafanyika katika maisha ya ndoa ikafanyike kulingana na mila na desturi. Kwa hivyo hii mambo yote yenye hapa kuna kizungumkuti, na mimi lazima hawa watu wote either niwaone, kwa sababu nakwambia hakuna kitu inaweza endelea kama hiyo, sababu hamwezi kuchukua mtoto wangu kwa njia hiyo.
Sasa mi hata ule kijana alikuja wa mwisho nilisikia akiitwa Karis, huyo na yeye mwenye hiyo mali nasikia bado ilikuliwa na mama yangu. Nilimwambia vizuri sana, usifanye makosa yenye hawa vijana wamefanya, kwa sababu wakati wamekuja kusikia Shiku ako na mwanaume mwingine na mwingine, wakasema warudishiwe mali. Na mimi
Niulize Shiku, nani ndiye Shiku, Zipporah. Kwa watu wote, wanaume wote wenye walikuwa wanafanya harusi na Shiku. Kwa watu wote wamekuwa wakioa Shiku, wenye wametoa mahari.
Unatoa mali.
Ni nani ulikuwa unapendekeza wewe Shiku?
Mimi mwenye najua sana sana na ndio nilikuwa napendekeza ni pastor.
Nani ulikuwa unapendekeza? Mpasta. Na yeye wewe alitoa mahari akapea nani?
Huyo ndio mimi najua. Alipea mama Shiku.
Wewe ulikula kitu hapo?
Hiyo siku kula.
Unampendekeza kama nani na baba ya Shiku ndio huyu ndio baba?
Nampendekeza juu ni yeye najua. Hao wengine ni story nasikia na nimekuja kuwajua baadaye. Mwenye mimi najua na mwenye naonanga Shiku na yeye. Sijai muona na kijana mwingine, ni huyo tu. Na ndio sababu mimi nilikuwa nasimama na yeye. Mtoto wetu atoke nyumbani at least akuwe na mzee. Hiyo ndio kitu, hiyo ndio sababu yangu mimi kubwa. Hata ningeulizwa hata sasa baba Shiku ukiongea na mambo ikikuwa mzuri. Huyo kijana ni mzuri sana. Na mimi najua nitamuita na mtamuona uongee na yeye. Ni pastor.
Sasa
Fanya hivi.
Hata ako na kanisa yake.
hakuna uzuri uko hapo. Hata kama unaongea unasema yeye ni pasta, na kama yeye ni pasta, itakuwaje yeye alileta mali na hakuuliza baba ya Shiku wako wapi? Alipeana kwa njia gani hiyo mali?
Unasikia alikuja na akasema aliambiwa na Susan ati Shiku baba yake wameongea na wakasikizana, hadi Gashokati ako kwa shosho yake wameongea wakasikizana, ye alete mali Mtaenda kufanya mahesabu. Hivyo ndivyo Susan aliambia huyo pastor.
Fanya hivi, fanya hivi. Baba Shiku, samahani sababu sisi ndio tumekuwa tukifuata hii story kutoka mwanzo.
Ni kweli.
Tunataka tuweke kila kitu ikuwe wazi. Na mimi nilikuwa nataka kama inawezekana tuende tukasovie hii maneno na huko, kama ama itawezekana huko ni kwenu.
Kweli. Ni kweli.
Na umetupea ruhusa, shosho si ati hatujui, hata anatuitanga sisi watu wa media anasema tukuje. Kwa hivyo sisi hatuna uoga yote kuweza kurekodi.
Afadhali huku home.
Sasa iko hivi. Mimi nilikuwa nataka wewe mwenyewe upigie nani? Solomon. Umeshika? Pigia Solomon, pengine ndio choice ya mzee.
Yeah.
Waelewane, pengine atuambie yeye alitoa mahari kwa njia gani mzee akiwa hapa. Juu niko very sure madhe ile wakati ataingia hapa itakuwa vurugu tupu.
Ni kweli.
Sawa? So pigia nani?
Solomon.
Pigia Solomon pastor.
Yeah.
Uje tuweze kusoti maneno sababu hata Baba Shiku mwenyewe amepigwa na butwa.
Ili nimuulize hii maswali kwa sababu sasa hii imekuwa ni kisungumkuti.
Sasa unajua.
Niko na maswali ya kuuliza Solomon ili aniambie wakati yeye alikuja kupeana mali, alipeana kwa njia gani?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love